Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya ndoa na maombi ya ndoa yanayokuja kwako nami Pastor Myamba, na leo tunaendelea kwenye swali la jana, ni sehemu ya pili hii ya swali linalosema, je, mume wangu anaweza akabadilika? Ama kama wewe ni mume unaweza ukauliza ama ukajiuliza, je, mke wangu anaweza akabadilika? Sasa nataka twende tukaendekee sehemu ya pili ya swali hili na majibu yake. Jibu ni lile lile la jana ya kwamba ndio, mume wako anaweza akabadilika au mke wako anaweza akabadilika. Na tunataka twende tukaangalie ni kwa namna gani. Tutaenda kuangalia vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza ni maombi. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 na mstari wa 7 na nitaendelea. Maandiko yanasema hivi: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Sasa hilo ni jibu la kwanza kabisa ya kwamba maombi hubadilisha mwenza wako, kwa maana ya mume wako ama mke wako, na anaweza akambadilisha kwa namna nyingi, kwa kila utakavyoomba. Mwingine anaweza akataka, Mungu unaomba unisaidie mwenza wangu abadilike tabia yake, kwamba tabia zina uwezo wa kubadilika, na tabia kwa maombi zina uwezo wa kugeuzwa zisiwe tabia zile. Unaweza ukawa una mume ambaye ana tabia ya kurudi usiku, ni tabia hiyo, kila siku anarudi usiku, haoni kama ni shida, na wewe inakutesa. Sasa hakuna linaloshindikana kwenye maombi. Anasema ombeni tu nanyi mtapewa. Na unakuta ndani yako unaumizwa na tabia hizo, zimekukatisha tamaa, na unakuta ni tabia ambazo yamkini umemwambia kwa kinywa chako, umeshindwa. Umejaribu kumtishia, nitaenda kuambia wazazi wako, umeshindwa, hajabadilika. Umesema nitaenda kuambia wazazi wangu, hey, wewe si unaona wake zako, nitaenda kusema, hajabadilika. Na yamkini umeshamtishia ukasema mimi nitakuacha, kama ni vipi bora tuachane tu, bado hajabadilika. Na umejaribu kuangalia njia zote zimeshindikana, lakini hakuna kinachoweza kupinga nguvu ya maombi kumgeuza mume wako ama mke wako. Maombi yana nguvu, maombi yanageuza mtu awaye yoyote, tabia iwayo yoyote ielekee kama vile unavyoomba. Na ndio maana akasema hivi, je, ulishawahi wewe kama baba, ulishawahi ombwa mkate na mtoto wako ukampa jiwe? Au ulishawahi kuomba samaki ukampa nyoka? Ikiwa ninyi mlio waovu, yani kama mimi hapa na wewe hapo, unaweza kumpa mtoto wako vile vipawa vyema anavyoomba. Akiomba rula unampa rula, akiomba peni unampa peni, akiomba daftari unampa daftari. Si zaidi sana Baba yetu wa mbinguni atatupa yote tumuombayo, kwa maana maandiko yanasema hakuna jambo gumu lisilowezekana kwa Mungu. Kwa unakuta hiyo ni lazima uichukue kama pointi yako ya msingi sana ambayo tunaenda kusimama nayo siku ya leo, kwamba maombi yanageuza moyo wa mtu uliokuwa mbaya, ulioelekea vibaya, unageuzwa na kumwelekea Mungu kwa kuanza kuyafanya yale ambayo we ungetamani huyo mwenza wako ayafanye. Lakini katikati ya maombi lazima uelewe jambo hili la pili muhimu sana: uvumilivu. Usikate tamaa. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hivi, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Sasa Huu ni mfano, Yesu anaendelea kuongea hapo na ule mfano wa yule kadhi dhalimu na yule mama alienda kumdai mara kwa mara. Yule kadhi dhalimu akaamua kumpa tu, akasema wacha nimpe huyu mama, ameshakuwa na vurugu nyingi, wacha nimpe ili niwe sawa. Sasa Yesu anasema, na Mungu je, hatapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mwaminifu kwao? Ni swali hilo. Kama yule kadhi dhalimu aliweza kuachilia haki ya yule mjane, akampa yule mjane haki yake kwa sababu amesumbuliwa mara kwa mara. Je, Mungu je hataweza kuwapa haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Kwa hiyo hilo ni swali na ni jambo muhimu sana kwamba unapoenda mbele za Bwana, tumesema omba. Sasa watu wengi hawaelewi ya kwamba katika kuomba kuna wakati wa saburi, kuna wakati wa kuvumilia, na kuna wakati ambao Mungu anaangalia moyo wako wewe unayeomba. Mungu anaangalia imani yako isiyoteteleka. Sasa kipindi kile ni kipindi ambacho unaweza ukawa unaomba alafu unaona kama hali inazidi kuwa mbaya, unaomba unaona kama hamna mabadiliko. Usikate tamaa. Maandiko yanasema imetupasa kumwomba Mungu wala tusikate tamaa. Kwa maana endelea kuomba, uone kama kuna kitu katika ulimwengu wa roho kimekwisha kutimia. Ndio imani, kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo ambayo bado hayajaonekana. Ni ukweli, unaona mme wako tabia ni zile zile bado zinaendelea, tabia ya kupenda wanawake ile ile bado inaendelea. Ama unaona mke wako tabia ya maneno maneno mengi na kujibu vibaya bado kunaendelea, tabia ya kiburi bado inaendelea. Yote hiyo unaomba, lakini unaona bado. Usije ukaacha kuomba, kwa sababu kanuni ya Mungu ni kwamba imetupasa kumwomba yeye wala tusikate tamaa, na tuombe siku zote wala tusikate tamaa. Omba. Ukiona kama vile bado hajabadilika, endelea kuomba. Ukiona kama vile tabia zinaendelea, funga, endelea kuomba. Ukiona tabia zinaendelea, funga, toa sadaka, endelea kuomba. Ukiona unaendelea kuomba bado hajabadilika, endelea kuwa na mifungo, endelea kuwa na sadaka pasipo kuchoka, endelea kuwa na maombi ya kila wakati pasipo kuchoka. Maandiko yanasema mara baada ya kuomba pasipo kuchoka, Mungu ni mwaminifu. Kama yule mama aliyekuwa akimsumbua kadhi dhalimu, vile vile si zaidi sana Mungu wetu. Yule kadhi dhalimu ni mwanadamu tu, lakini Mungu uaminifu wake ni zaidi ya yule kadhi dhalimu, kwamba ataachilia kwa wote wanaomuomba. Kwa hiyo jambo la pili la muhimu sana ni kuomba siku zote wala pasipo kukata tamaa. Lakini jambo la tatu ambalo nataka ulishikilie kwenye hii point ya maombi, kwamba bado inaweza wa kumgeuza mume wako, haijalishi ni kwa muda gani umeteseka naye, lakini utaijua kweli ambayo ndio naiachilia kwako leo, na ile kweli inaenda kukuweka huru, kwamba haijalishi ni kwa namna gani. Nataka haya mambo matatu siku ya leo uyashike. Number 1, kuomba. Namba 2, omba usikate tamaa. Namba 3, omba kwa bidii. Maandiko yanasema katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 na ule mstari wa 16b, maandiko yanasema hivi: kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Angalia, usikate tamaa, lakini omba kwa bidii, kwa maana ya kwamba usiombe kwa ulegevu, omba. Usiombe kwa kukata tamaa, usiombe kwa ulegevu, usiombe kwa kuchoka, omba kwa bidii. Maombi ya mwenye haki yafaa akiomba kwa bidii. Unapoendelea kuomba na kumlilia Bwana na kumwambia Mungu, ninajua wewe ni mwaminifu, najua katika hili wewe basi Bwana utabaki kusimama, utanionekania, utanishindia. Unaomba kwa bidii, ikiwezekana unategesha saa yako, unaomba kwa masaa, unaomba bila kukata tamaa, unaomba kwa bidii, lazima Bwana atakuonekania. Na atakuonekania kwa namna gani? Kwa kumgeuza mwenza wako. Mimi na ushuhuda. Mimi sikuwahi kumwambia mke wangu sana kwa maneno mengi, kwa tabia ama kwa mwenendo ambao labda siupendi kwake.
Lakini mimi nilikuwa ninashughulika naye katika ulimwengu wa roho, na alikuwa anabadilika pasipo yeye kujielewa wala kujijua. Kwa sababu mimi nilimuoa mke ambaye ni sister du kweli kweli, kiasi kwamba mpaka namwangalia hivi nauliza Mungu, hivi na uhakika huyu ndio mke wangu huyu? Mungu anasema ndio yeye, ndio yeye. Lakini kumwangalia nasema mbona kama tabia zake hizi, muonekano wake huu, mbona kama sio mama mchungaji, atakuja kuweza kuwa mama mchungaji kweli? Maana Mungu alishasema na mimi kwamba hatima yangu nitakuwa mchungaji. Sasa namwangalia nasema hapa mambo yataendaje Mungu wangu? Ikabidi niondoke niende dukani, kanunua nguo za heshima, nguo fulani hivi ambazo naona at least nimpe ili aendelee kuzivaa hizi. Nilinunua nguo nikamwekea hapo na hakuvaa hata nguo moja. Kwa sababu gani? Alikuwa anaiangalia anasema he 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 he, anaweka pembeni. Hii nitavalia wapi? Anainyanyua ya pili. Na mimi nimenunua manguo sasa ya kimama mchungaji hapo. Anaangalia anasema, huu Mungu wangu, hii siwezi vaa. Anasema hii naomba tu nisamee, siwezi vaa. Na hii, na hii siwezi vaa, na hii siwezi vaa. Zote akaziweka hapo akasema hawezi vaa. Ndani yangu Roho wa Bwana akaniambia, akanipa ujumbe, akasema omba. Akasema omba. Kimradi amenihakikishia, kwa sababu nilimuona kwenye maono karibia miaka 3 kabla, nikamuona kwenye maono. Na nilivyoonana naye, yale yote niliyoona kwenye maono nikayaona kwake. Kwa hiyo nikapata uhakika kwamba ni yeye. Lakini mbona sasa kwa hafanani kama atakuja kwa mama mchungaji? Hiyo ndio question, ndio swali langu la kwanza. Sasa mara baada ya juhudi za kibinadamu ikabidi niingie sasa kwenye maombi. Sasa nikaanza kuomba na kumfitinisha na yale mambo ambayo mimi siyataki, muonekano wake vile ambavyo mimi siutaki, natamani aonekane kiushuhuda, natamani hivi. Lakini kipindi mimi naomba bado anavaa zile nguo ambazo amevaa. Nauliza sasa hivi ndio tunaondoka? Ndio nishamaliza hapa, tuondoke. Nauliza Mungu wangu, tunapitaje sasa barabarani namna hii? Tunapitaje? Aambia ndio hivyo, sina namna naweza nikavaa nguo nyingine. Yaani hii ndio nguo yangu yenyewe. Nauliza mbona hiyo nguo kama mimi nadhani ndio umevaa ni ya ndani, sasa ndio inabidi uvae sasa nguo nyingine nje. Anasema hamna, hii ndio ya nje baba, wewe labda uko nyuma ya fashion, hii ndio yenyewe. Sasa najiuliza, nasema hii ndio yenyewe, lakini wewe sasa hautaki. Anasema hii ndio yenyewe. Nikasema okay. Baada ya Roho Bwana kwa amesema na mimi, nikaachana naye kumfuatilia. Akivaa hivyo naambia twenze twenze, umependeza mke wangu, umependeza. Wow, you look very good. Yeah, I say, umependeza, twende. Tunaondoka, tunaenda hivyo hivyo, ndani navumilia humo ndani, nje namwambia umependeza, ndani navumilia, naenda. Naendelea kuomba, naendelea kuomba. Lakini imechukua zaidi ya mwaka, nadhani hata miaka 2, hadi nilishasahau kama kutakuja kubadilika. Lakini niliendelea kuomba kwa bidii pasipo kukata tamaa. Ghafla nikaanza kuona anaenda, anasema mimi sasa nataka nianze kuvaa, nataka nianze kuvaa nguo fulani hivi kama za vitenge vitenge. Nauliza, utavaa vitenge? Yaani mwenyewe najiuliza, vitenge, okay, okay. Ndani yangu Roho wa Bwana ananiambia jibu limeshaanza kujibiwa huku. Umeomba bila kukata tamaa, umeomba bila kukoma. Nikaendelea kuomba, nikaona mara ya kwanza anavaa vitenge, lakini vitenge vyenyewe vifupi fupi vinaenda hivyo. Nikaendelea kuomba basi kukata tamaa. Baadaye anaendelea kushusha taratibu mpaka zinafika miguuni. Sasa Yesu ukimwambia tu, basi utavaa nguo fulani, unamjaribu tu nione, ama hapana, hii nitavaa, nitatokea wapi? Nitatokea wapi? Najiuliza, hivi ndio huyu? Huyu ndio yeye ambaye nilikuwa namwambia hivi tunatokaje? Anasema tutatoka tu. Leo akivaa nguo fulani anasema hapa mimi siwezi kutoka hata nje, yaani siwezi kabisa. Huwezi. Bwana ana uwezo wa kumbadili mtu. Bwana ana uwezo wa kufanya mabadiliko. Zamani alikuwa anavaa suruali yoyote anaondoka nayo. Siku hizi ukiona amevaa suruali, ametafuta na t-shirt refu, ametafuta na nini, yani imradi tu ajisitiri. Lakini mara ya kwanza je, alikuwa yuko fine? Kwa sababu ni mtoto wa mjini, si unajua tena wanawake wa mjini, unajua mafashion manini. Lakini utambadilishaje yule mtu?
Wewe huwezi ukambadilisha mme wako kwa maneno makali, huwezi ukambadilisha mke wako kwa maneno makali. Hebu geuka, ingia kwenye maombi. Mimi ningeweza kumwambia sikiliza, mimi ni mchungaji, tafadhali ninaomba sana sana, vaa nguo la sivyo sitoki na wewe. Ingewezekana tu, lakini hayo mabadiliko yasingekuwa ya ndani. Mabadiliko ya ukweli ni mabadiliko ambayo unasimama kwenye maombi. Mme wako, mke wako anaweza kubadilika kwa maombi. Nataka ulishike hilo. Kama mimi mke wangu alibadilika, na wewe mme wako atabadilika, na wewe mke wako ambaye wewe ni mwanaume, mke wako naye atabadilika. Na maandiko pia yanathibitisha kwamba inawezekana. Na sasa mimi nimetolea mfano wa mavazi, lakini anaweza akabadilika kwa tabia, anaweza kabadilika kwa mitazamo, anaweza kabadilika kimwenendo, anaweza kabadilika jinsi anavyokuona, ataanza kugeuka hadi maneno yake. Haijalishi ni wa kabila gani na maneno magumu kiasi gani, Yesu anaweza kumbadili mtu awaye yoyote. Omba, number 1. Omba bila kukata tamaa. Namba 2, omba kwa bidii. Namba 3, Mungu wangu akubariki. Ni matumaini yangu ya kwamba ipo mbegu ya Roho Bwana ambayo ameiachilia ndani yako na imeenda kusimama na Bwana anaenda kukuhudumia. Nataka nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru sana Mungu uliye hai kwa rehema na neema. Asante kwa mkono wako wenye nguvu katika jina la Yesu. Asante kwa kibali chako Roho Bwana katika jina la Yesu. Rehema zako na neema zako ni kuu sana Mungu uliye hai. Nakushukuru kwa ajili ya neema uliyoachilia katika ibada yetu ya ndoa. Kuna mmoja umesema naye e Bwana, kuna mmoja umemtia nguvu e Mungu uliye hai. Kuna mmoja umemwondoa kwenye hali ya kukata tamaa. Alidhani mwenza wake hana uwezo wa kubadilika, lakini leo kweli imeingia ndani ya moyo wake na kujua ya kwamba maombi yanaweza kumbadilisha. Roho Mtakatifu, ninaomba kwa jina la Yesu ukabadili tabia za mwenza wake huyu anayenisikia. Kwa jina la Yesu ninatamka mabadiliko ya tabia ya mume wako, natamka mabadiliko ya tabia ya mke wako, nakemea ulevi kwa mume wako, nakemea ulevi kwa mke wako katika jina la Yesu. Nakemea hali ya kupenda wanawake kwa mume wako, nakemea hali ya kupenda wanaume kwa mke wako katika jina la Yesu. Ninabatilisha tabia mbaya ndani ya mume wako, ninabatilisha tabia mbaya ndani ya mke wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa rehema zako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, amen. Mungu wangu akubariki sana. Ukitamani kuchukua sadaka kwa ajili ya ndoa yako, unataka kuweka mbegu kwa ajili ya ndoa yako, basi utaachilia hiyo mbegu yako katika namba zetu, halafu baada ya hapo utawasiliana na mimi, utasema nimetuma hiyo sadaka kwa ajili ya mbegu, kwa ajili ya ndoa yangu, nami nitaomba. Yamkini uko kwenye hali ya uchumba, unatamani kuachilia mbegu kwa ajili ya uchumba wako, basi achilia mbegu, na hiyo mbegu nitaitamkia, na jambo jipya litaenda kuzaliwa katika ndoa na mahusiano yako. Mungu wangu akubariki. Unaweza ukaachilia sadaka yako kupitia zile lipa namba za M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukaachilia kwa namba zangu nyingine ambazo ni 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.